Maafisa usalama wanne kutoka nchini Tanzania wamekamatwa huko Marekani ambako walienda kwa ajili ya operation maalum ya kuwadhuru baadhi ya Watanzania waliopo huko nchini Marekani. Taarifa zilizothibitishwa zinaeleza kwamba watu hao walikuwa wakiwalenga baadhi ya Watanzania ambao kwa upande mmoja wamekuwa wakikiunga mkono Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini kwa upande mwingine wamekuwa wakimsapoti mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye kwa sasa yupo gerezani. Na kwa hakika Watanzania hawa walisikika zaidi katika kipindi cha mchakato wa uchaguzi mkuu wa Chadema ambapo walikuwa na mchango mkubwa sana. Walimchangia Mheshimiwa Lissu kulipia ukumbi pamoja na gharama mbalimbali, na hata katika kipindi hiki cha kesi watu hawa wamekuwa wakitoa fedha kwa ajili ya wakati mwingine kuwanunulia chakula watu wanaokuja mahakamani na misaada mbalimbali. Pia wamekuwa wakifanya fundraising kwa ajili ya watu waliokumbwa na masahibu mbalimbali, aidha ya kukamatwa, kuumizwa na jeshi la polisi na vitu mbalimbali. Wote kwa msingi sio wanachama wa Chadema, bali ni Watanzania tu wenye uzalendo ambao wanataka kuiona nchi yao ikiwa inastawi vizuri. Kwa hiyo wanaisapoti Chadema sio kwa sababu ni wanachama wa chama hicho, bali ni kwa sababu wanaona chama hicho kinapigania maslahi ya Watanzania. Sasa kila nyakati kukitokea vitu kama hivi huwa inawakwaza watawala. Pengine ilishuhudiwa zaidi katika kipindi cha utawala uliopita ambapo mambo mengi yalitokea dhidi ya wale walikuwa wakionekana kama ni wanaharakati, watu walikuwa wakikemea matendo mbalimbali ya serikali yalikuwa yanakwenda kinyume na haki za Watanzania. Kwa bahati mbaya, wakati huu tena zama hizi tumerudi kama kule tulikotoka, ambapo wale wanaoinua mikono au kupaza sauti kukemea masuala mbalimbali kama ya utekaji, kama uonevu dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kama uonevu unaoendelea dhidi ya Mheshimiwa Lissu, basi wanaonekana kama ni maadui kwa serikali. Lakini kuna habari njema, na habari njema ni kwamba kwanza, haya matukio hayajaanza leo. Matukio haya yameanza muda mrefu sana. Mimi binafsi ni mmoja wa wahanga wa matukio kama haya, na tukio la kwanza kwangu lilijiri mwaka 2013 mwezi Februari, ambapo mamlaka za usalama hapa zilinieleza kwamba kuna watu wamekamatwa. Watu hao walikuwa wametoka Tanzania na wamekamatwa wakiwa na dhamira ya kuja kunidhuru. Nikamshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo habari njema ni kwamba hasa hizi nchi za magharibi, wenzetu wako vizuri sana katika kulinda haki za kila mkazi, sio lazima uwe raia wa nchi ile. Wako vizuri sana katika kulinda haki za usalama wa kila mtu. Sio perfect kwa sababu tunashuhudia matukio mbalimbali kama nchini Marekani watu wanapigwa risasi na vitu kama hivyo, lakini jitihada zinafanyika kwa kiasi kikubwa sana katika kuhakikisha usalama wa mtu uko salama. Na endapo wakishafahamu kwamba labda wewe ni mlengwa wa matendo mbalimbali, basi wanakuwa wanaongeza jitihada za kuhakikisha. Uzuri mmoja pia ni kwamba vyombo vingi vya usalama nchini Tanzania, mifumo yake ya mawasiliano ni misaada kutoka nchi za magharibi. Kwa hiyo mara nyingi nchi za magharibi zinakuwa zikifahamu kuhusiana na hii mikakati ya kuja kuwadhuru watu. Kwa mfano katika suala langu hilo la 2013, vyombo vya usalama hapa walifahamu kabla hao watu hawajaondoka Tanzania. Walifahamu kwamba kuna watu wanakuja kufanya, na ikawa rahisi wao kuwakamata. Mimi nilitajiwa majina, nafahamu nani waliopanga mpango huo, lakini huwa haina tija kuyaweka vitu hivyo hadharani. Kama ambavyo kwa hawa maafisa wanne waliokamatwa nchini Marekani, Jasusi TV ina taarifa za majina yao na imejiridhisha kuwa ni wao na kwamba ni watumishi wa serikali, lakini haina tija kwa sasa kuwataja, labda mpaka huko mbeleni katika wakati stahili. Kwa hiyo habari njema moja ni kwamba vyombo vya usalama vya huku viko makini sana, hasa pale ambapo wanajua kama mtu analengwa kudhuriwa. Hilo moja. Lakini pili, na hili pengine kwa mtu wa nje hawezi kulielewa vizuri, sisi wengine ambao tumewahi kuwa watumishi wa serikali, kuwemo kufanya kazi katika taasisi za usalama, tunaweza kulielewa vizuri au kulieleza vizuri zaidi. Ni kwamba kwanza, operation kama hizi za kutuma watu kwenda nje, kutuma maafisa wa serikali, yani kutuma maafisa wa usalama kwenda nje kufanya operation ni sio swala dogo, ni swala zito linahitaji maandalizi makubwa, linahitaji umahiri wa wale wanaotumwa kwenda kufanya vitu kama hivi. Lakini pia ni swala ambalo lina gharama kubwa, na gharama hizo ziko za aina tatu. Gharama ya kwanza ni kwamba mtu anayetumwa kwenda kufanya kitu hicho itakuwa ni kama hao maafisa wanne waliokamatwa huko Marekani, anaweza kuishia mikononi mwa vyombo vya dola kwa sababu anakwenda kufanya uhalifu. Serikali inaweza kumtuma mtu kwenda nje kufanya kitu ambacho kina nia nzuri kwa serikali ile, lakini kwa sababu unaenda kukifanya katika ardhi ya mtu mwingine, unachofanya ni uhalifu. Kwa hiyo yule mtu akikamatwa katika hizi nchi za magharibi ataishia kufunguliwa mashtaka, lakini kuna baadhi ya nchi ambazo mtu huyu akikamatwa anapigwa risasi. Kama mnafahamu pengine yanayoendelea nchini Iran, ambapo majasusi wa Israel huwa wanapokamatwa wanapigwa risasi, wanauawa. Kwa hiyo hili ni moja ya athari ambazo zinaweza kutokea. Lakini la pili ni kwamba hizi operation zina gharama kubwa sana kifedha. Kwa hiyo mtu au watu wanapotumwa kwenda nje kwa ajili ya operation na kwenda kumdhuru mtu, tunazungumzia hapa kama pengine kwenye shilingi milioni 500 kwa wastani. Lakini inaweza kufika hata shilingi bilioni 1. Kwa hiyo gharama ni kubwa sana na inategemea watu wangapi wanatumwa kwenda kufanya hiyo kazi. Na mara nyingi sio kitu cha kwenda siku moja na kurudi kesho. Hizi operations zina gharimu siku nyingi, kwa hiyo zinaweza zikachukua hata mwezi. Kwa hiyo ni gharama kubwa, unazungumzia kwenye milioni 500 mpaka bilioni 1 kwa makadirio ya chini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina gharama kubwa sana. Lakini gharama pengine kubwa zaidi ni ya kidiplomasia, kwa sababu serikali inayotuma raia wake kwenda kufanya uhalifu katika nchi nyingine ni kama inatafuta uhasama na nchi husika. Kwa hiyo Tanzania inapotuma watu wake kwenda Uingereza au Marekani kwenda kudhuru watu, swala hili linaweza lisitangazwe hadharani, lakini mamlaka husika huchukulia taarifa hizi kama ni uchokozi uchokozi ambao unaweza kuwa na athari kubwa kwa nchi husika. Unaweza kukatiwa misaada, unaweza kudhuriwa kwa namna fulani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna haya mambo makubwa ambayo yana athari katika maamuzi yanayofanyika hivi. Lakini sasa kwa nini mamlaka huwa zinakubali kufanya hivi? Ni kwa sababu watu wengi pengine hawaelewi nini ambacho kinaendelea katika nyakati kama hizi. Nadhani baadhi yenu mnashuhudia picha, video ambazo mnaona huko mitandaoni, magari ya thamani, majumba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii sio vita kati ya madaraka wale, yani watu ambao wanataka haki, wanataka katiba mpya na wanataka uongozi bora dhidi ya watu ambao hawataki katiba mpya au wanataka kuendelea kama hapana, sio hivyo. Hii ni kile kitu ambacho tunasema katika Kiingereza kwamba ni life and death, kwamba ni kufa na kupona kwa Kiswahili. Kwa sababu baadhi yetu tumewahi kukaa katika hizi wanaita corridors of power, viambaza vya utawala, na kwa hakika maisha yanayoishiwa huko, wanaoishi hawa watu walioko katika madaraka ni matamu, ni maisha ya anasa. Na unajua tena starehe za si Waswahili, wanawake wengi, nyumba ndogo nyingi, na anasa anasa nyingine. Kwa hiyo watu wanaishi maisha kama wako mbinguni, wanaishi maisha yao kama wako peponi, unaona. Sasa sio rahisi mtu ambaye anafahamu ana mabilioni ya fedha za wizi kwenye akaunti yake akaruhusu tu fulani kesho na kesho kutwa ahamasishe watu ili waweze kumtoa pale. Kwa hiyo hiki ni swala la watu kupigania uhai wao, na wanajua sio tu swala la fedha na mali zao, lakini pindi fursa ikipatikana, hao wanaofanya uhalifu huu wataenda jela. Sasa nani katika akili zake timamu ataruhusu mazingira ambayo inaweza kumpeleka mtu aende jela? Kwa hiyo hiki ndicho ambacho hasa kinafanya masuala kuwa magumu. Mheshimiwa Lissu kwa mfano yuko jela, pamoja na sababu nyingine ni pamoja na watu kuhofia kwamba huyu bwana ana tabia ya kusema ovyo, sio kusema ovyo, kusema ukweli, ila kwao wanaona kama ni kusema ovyo, na hii inaweza kutishia ile wanasema kwamba kutia mchanga kwenye kitumbua cha mtu. Kwa hiyo hili linakuwa ni, kwa hiyo hii ndio vita ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo la muhimu hasa kutokana na taarifa hizi za kwamba watu wanawindwa sio nje ya Tanzania tu, huko ndani, huko nyumbani ni vitu vya kawaida. Mmefahamu juzi hapa mwana CCM mmoja huko Mbeya, mtoto wake, binti yake ametekwa, amebakwa na umeishia kumchoma moto. Haya yanatokea hata kwa CCM mwenyewe. Kwa hiyo mtu yoyote ni mhanga mtarajiwa, awe nje awe ndani ya Tanzania, ni muhimu kuchukua tahadhari. Lakini kuna jambo moja la msingi katika hii kuchukua tahadhari, kwa sababu unaweza kujiuliza unachukua tahadhari namna gani? Mimi nimeandika kitabu, nimekichapisha kuhusu jinsi ya kukabiliana na watu wasiojulikana, aidha kwa sababu unahisi kwamba unawindwa, lakini pia Pale ambapo unataka tu kuchukua tahadhari kwa sababu matukio yametawala. Kitabu kipo, unaweza kutafuta taarifa zake utakipata. Lakini la pili ni muhimu sana kufahamu watu uliokuwa nao karibu, kwa sababu hawa watu wako desperate, wanahangaika, wakitaka kumdhuru mtu mara nyingi wanatumia watu wa karibu yake. Kwa hiyo kuwa makini na watu unaochukulia kama marafiki zako, fuatilia kuhusu nyendo zao, elewa, jiridhishe kwamba huyu ni rafiki mwema. Nasema haya kwa sababu kuna binti moja ambaye nilikuwa nafahamia naye Mtanzania yuko hapa, alitumiwa na watu hao. Baada ya kufanya jitihada kushindikana, wakataka kumtumia huyu binti, walimpa sumu ili aniwekee kwenye chakula. Namshukuru Mungu nilisalimika. Jinsi gani nilivyosalimika kwa kweli ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu siwezi kusema kwamba nilikuwa mahiri, nimetumia umahiri kuweza kukwepa mtego huo, angenimaliza. Ni mtu aliyekuwa karibu, ni mtu ambaye nilimwamini, ni mkosoaji wa serikali. Kwa hiyo wito tu ambao naweza kutoa, kuwa makini sana na watu wako wa karibu. Nyakati hizi ni za hatari, na hili lilishasemwa na Balozi Humphrey Polepole, alieleza kwamba kuna watu wametumwa huku kwa ajili ya kuja kudhuru watu mbalimbali, lakini huko nyumbani nako hali hiyo inafahamika. Kwa hiyo nitumie tu fursa hii kuwakumbusha watu kuhusu changamoto tulizonazo. Je, una maoni gani kuhusu haya? Karibu tuwe maoni yako hapo chini kwenye comment. Asanteni na kwaherini.